Yes bwana, 17 hii hapa ya mwezi wa 5 2019, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya kituo chetu bora kabisa cha kuhakikisha kwamba tunakuwa update kukupa stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Anyway, unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa, alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndio hapo, fanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo upo duniani. Vile vile usiwe mchoyo bana, mwezi wenyewe huu, mwezi wenyewe mtukufu, mwezi wa Ramadhani. So as share kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanajitokeza, na sisi punde ambapo tunakuwa tunaweka ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Point ya msingi, hebu ambiwa bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Yaani ukifanya hivyo sasa all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa zinawafikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wapo duniani. Of course niko na story ambayo inamuhusu manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale. Babu Tale tulikuwa tuna taarifa ya yeye kuumwa ambapo alikuwa amelazwa hospitali, na kikubwa ambacho kilikuwa kinamsumbua, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa dengu. Kuna mbu fulani hivi akikung'ata, yes, anasababisha ugonjwa wa dengu, unajua, yes, na vitu kama hizo. So taarifa ya kuumwa kwake tulikuwa nayo, so tunaamini kwamba kila binadamu maradhi ni lazima yamfike. So kuumwa kwa binadamu ni jambo la kawaida kabisa. Sasa kuna story ambazo zilianza kuzushwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Babu Tale ametutoka. Unajua zile, yes, watu tu ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine anaamka huko na stress zake and then anakuja kupublish vitu ambavyo sivyo ndivyo. Yes, kuna mpumbavu mmoja anaweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, kwa sababu amepublish habari ambayo haina ukweli wa aina yoyote. Hajagundua ama hajajua kwamba anapopublish habari ya namna hiyo, ndugu zake ama watu wake wa karibu wanajifeel vipi, ama ile habari wanapokuwa wanaisikia kwa mara ya kwanza kabisa. Kama je, labda kuna mtu ana mshtuko, ana tatizo la moyo, huoni kama unaweza ukatengeneza matatizo mengine. Of course ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, zilianza kutembea tembea kwamba Babu Tale ametangulia mbele za haki, lakini ukweli ni kwamba Babu Tale bado tuko naye, still bado anaishi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba amerejea nyumbani sasa akiwa strong kutokana na yale maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua ya ugonjwa wa dengu, mbu fulani hivi. Yes, lakini pia Babu Tale ameamua kushare na sisi ujumbe kupitia page yake ya Instagram. Yes, mimi nikasema wache niupitie ujumbe and then nikusogezee wewe kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yaani anazidi kutuaminisha kwamba right now yuko strong kabisa. So na yule ambaye ameamua kuzusha hivyo vitu, by the way, Babu Tale amemchana kupitia yale maelezo ambayo ameandika baada ya kupost picha akiwa na mtoto wake wakiwa sebuleni, by the way, right? Yes, hiki ndio kitu ambacho amekiandika Babu Tale kupitia page yake ya Instagram. Yes bana, mapema sana baada ya Babu Tale kutoka hospitalini, yes, kupitia page yake ya Instagram, by the way, alitubless kwa maelezo ambapo aliposti picha yake akiwa nyumbani kwake akiwa pamoja na mtoto wake, right? Yes, maelezo fulani hivi ambayo yalisomeka hivi: asante Mungu, nimerudi home nikiwa salama. Hapana chezea dengu, yule mbu ni bisho, lakini anakukaza kweli. Yes, lakini pia akaweka full stop and then akaendelea, niwape pole ndugu zangu mlioshtushwa na habari za mimi kutangulia mbele ya haki. Mimi ni mzima bado, Mungu hajanipangia. Siku ikifika hata aliyepost leo hatakuwa na bando, limemkatikia kwa laana ya kusingia masharifa. Don't know what I mean about it. Yes, akaandika kwa laana ya kusingia masharifu. Sijajua alikuwa anamaanisha nini. Anyway, lakini pia nimeona baadhi ya komenti za mastaa tofauti tofauti wa muziki wa Bongo Flava. Yes, komenti ya mwanzo mwanzo kabisa ilikuwa ni ya Sipwa, right, ambapo yeye alikuja komenti kwa kuandika pole sana Tale, turudi gym kidogo, alafu akaweka ile emoji fulani hivi ya mkono kiashiria ni gym kabisa, and then akamtagi Babu Tale. Yes, lakini pia nilimuona Professor J, mheshimiwa huyu mbunge ambaye anaongoza wanyama na binadamu, mbunge wa Mikumi, right, ambapo na pia alikuja comment kwa kuandika pole sana mwanangu. Yes, alafu akaweka na emoji fulani hivi ya mikono fulani hivi kama anashukuru kwa lile jambo ambalo limehappen la bosi huyo ama meneja huyo ama Babu Tale kurejea nyumbani akiwa salama. Yes, nimemwona pia Madi Ali ambapo naye pia alikuja kukomenti kwa kuandika sasa na lile grupu la mchango wa kusafirisha mwili nilivunje au tubadili jina? Of course Madi Ali amekuwa ni mtu ambaye utani mwingi sana. Anyway, sijajua alikuwa anamaanisha nini. Yes, lakini pia nimemwona Romy Jons ambapo pia naye alikuja comment kwa kuandika tatia na kuangaliaje hapo. Anyway, yes, kwa mbali kabisa nikamwona Diamond Platnumz ambapo pia alikuja kumtag Romy Jons and then akaweka emoji za kucheka cheka. Yes, bana, mkali wenu huyu original mkali wenu mchekeshaji right alikuja comment kwa kuandika nitaka nishangae. Bosi ufe kabla haujatufutulisha. Tufutulishe kwanza ndo ufe. Alafu akaweka emoji fulani za kucheka cheka. Yes bana, Choka DJ alikuja kukomenti, alichokikomenti alimtagi mkali wenu and then akaweka na emoji za kucheka cheka, right? Lakini pia nimemwona Mkubwa Fella mwenyewe TMK huyu, by the way alikuja kukomenti kwa kuandika asante mwanangu, akamaliza hivyo, right? Lakini pia komenti ziko mingi sana. Choka DJ alikuja kukomenti kwa kuandika pole ndugu yangu, anza kutembea na mafuta ya nazi ili wasije tena. Yes bana, Jennifer Kanumba alikuja kukomenti kwa kuweka emoji za kucheka cheka. Yes, komenti ziko mingi sana. Nikisema nizisome zote tutaongopeana, siwezi kuzisoma zote, lakini hizo ni baadhi tu ya komenti ambazo nimeziona za wananzengo ambao pia wamecomment kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, pointi ya msingi, hebu endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa. Chochote kitu ambacho kitakuwa kina happen na kutokea ndani ya TZ na nje ya mipaka ya Tanzania, sisi tutakuwa tunakusogezea tu ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Yes bwana, let me sign out next time. Bye bye.